Kama watu wameshiba, wanaweza itisha kinywaji.
Ah, kinywaji?
Okay.
Ah, kinywaji itakuwa sawa. Mimi unaweza nisaidia bia mbili baridi. Itakuwa nzuri hiyo.
Ah, mimi niletee tu maji room temperature. Wewe utaniletea maji baridi eh?
Ah, soda baridi.
Mimi utanipa juice baridi.
So pombe ni wewe tu, bia mbili.
Eh?
Pombe ni wewe tu.
Oh, aka. Oh, naweza niletea tu maji. Maji na mimi itanisaidia.
Cheki bro.
Eh?
Kunywa tu pombe ushafutwa.
Eh.
Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, mwendo nimeumaliza.
So guys, for the first time nataka kuwaonyesha how 10 million in cash inakaanga. Nataka tuihesabu moja hadi zifike 10 million Kenya shillings. Ni kuinspire tu mtu ambaye labda anaweza taka kukuwa na hiyo 10 million. But before that, before tuhesabu, niwaambie kwamba for the first time sasa hii unaweza jenga supermarket, mashops na 2.2 million Kenya shillings only. Tunakuuzia shamba ya commercial hapa Malaa, ukuje ujenge duka zako, ujenge supermarket yako, ujenge apartment zako, si ndio? Na basi itakuwa rahisi. Kwa hiyo tunaweza proceed tuhesabu, but meanwhile ingia hapo kwa Fanaka ukuje tukupe hiyo shamba ya 2.2 million commercial ujenge apartments zako, si ndio? Lakini kusema tu kweli, mna expect nitoe 10 million wapi? Kuja tu nunue shamba, mambo ya sasa 10 million unangoja, inatoka wapi na hii? So before niwapigie story ya hii TV ya maajabu, wacheni niwapee story yangu yenye sitawahi sahau. Watu wangu, tujifunze kujikubali. Siku moja nimeenda kusign deal fulani, one of my first deals ever. Sina gari, nimepanda tu matatu kabisa, nimeenda nimeingia kwa ofisi. Yeah. Tumesha sign na furaha. Tell me, kwa nini shetani anaingia kwa hao wadosi wanataka kunipeleka parking? Ati tumsindikize tupeleke parking. Ai, unajua siwezi sema sina gari. Tukashuka basement. Tunatembea hapo, sinatafuta gari yangu, natafuta nimeweka. Aya, so tumeingia hivi naona ni kama tumetembea sana au anawachosha. Nikaona gari moja hatari kabisa ilikuwa mpya hapo. I think a Mercedes. Nikakalia hapo, nikaikalia niwe. Nikakalia hapo mbele ndio waende tu nitoke mbio. Si vile nimeikalia hapo hapo hivyo. Si mmoja wao si ameingia ndani ya ile gari, ameingia ndani. Amewasha gari, ameingia gari yangu. Gari yangu ime we, sijawahi ona siku mrefu kama hiyo. Taendeleza hiyo story, but meanwhile wacheni waonyeshe hii TV ya maajabu. Hii ni C7K 75 inch TV kutoka TCL. Hii iko na QD Mini LED technology. Kwanza this one by the way has the newest QD Mini LED technology yenye inaitwa TCL All Domain Halo Control. Ukisikia hiyo uko sure pale light iko controlled precisely, so image zote unazipata vile zinafaa kukua. Na sijawaambia kwamba hii iko na anti-reflection. Kumaanisha by the way hii huwezi ona vitu ziko huku kando kwa sababu ya the newest technology ambayo imekuja nayo. Yaani ina balance the light evenly so that the brightness does not affect your eyes. Refresh rate yake iko up to 144, kumaanisha watu wa gaming hapa hakuna kuhang, inasonga kusonga. Watu wa movies, watu wa sports, hapa ukiona Arsenali inabeba ligi kwa sababu vile unaiona vizuri. Yaani hii TV inakuja na audio system moja yenye iko AI powered. Wale mmeona zile magari hatari hatari noma noma zinatumianga hiyo inaitwa Bang and Olufsen. Audio system moja noma sana yenye inaweza detect ni nini unacheza kwa screen, content unacheza kwa screen, alafu ina balance hiyo sauti. So get yourself a C7K 75 inch TV kutoka TCL. Umejipanga na 500 yako kwa mchango, watu wanaanza kutoa 10,000, 50,000, 20,000. Pressure inakuingia. Ulikuwa umeenda tu kusema 500 yako, mdomo inapasuka hapo inasema I pledge 10,000. Hey. Ukienda kukaa ndio unajiambia woi woi, Mungu wangu, what did I just do there? What?
We, usiingiwe na pressure. Toa ile uko nayo, sawa? Wacha wakuone vile wanakuona. Hakuna kwani si niko na hii mtafanya? Ni kama unaenda kununua laptops. Unaona laptop kama hii ya 11K, sasa unataka kununua 10. Eh? Nunua tu hii moja. By the way, for the first time hii ni laptop 11K. Hii ndio duka imefunguliwa inauza in wholesale. Inaitwa Titan Impex Computers. Unachukua in wholesale unaenda unauza, ama unachukua in retail wewe mwenyewe unaitumia. Computer laptops zimejaa hapa, computer zimejaa hapa na namba ziko hapa. Sawa? So usikuwe na pressure mingi kama hauna mpango. Kama uko na mpango, this is the best computers, laptops unaweza pata na bei nafuu kabisa, ukauze, ukatumie, au sio? Unaona hii kanjia inapitia nyuma ya Nation Center. Eh? Hapa tu opposite hii Neighbors kuna kanjia inapitia hapo. Hizo first shops ya kwanza hapo utatupata hapo, na namba ziko hapa of course, unatupigia tunakueleza, au sio? Welcome to Titan Impex Computers ndani ya Nairobi CBD. Tusipoharakisha hiyo mvua itatupata.
By the way,
Niaje boss?
Tuko sawa?
Uko fiti?
Tuko sawa.
Hii mvua naona itawapata hii.
Ah, tutapambana, tutafika.
Fanya hivi. Naona niko na space hapa.
Kama utatupea lift utakuwa umetuokolea sana.
Haina shida mzee.
Ah, sawa.
by the way,
Lakini bro, space niko nayo ni ya mtu mmoja tu.
Na sinaona hapa hakuna mtu, viti ziko empty.
Gari ni yangu ama ni yako? Space ni ya mtu mmoja.
Ah, basi sijui tuko wawili sawa, tuacha sisi tuende.
Unaonaje?
Eh?
Unajua shida yangu ni nywele.
Nywele isinyeshewe.
Si wache nipande unipate mbele tu. Babe, ndio hii mwavuli in case kunyeshe.
A few moments later.
Umepata shida ni gani?
Ni mafuta. Ni mafuta. Utaniangalilia hapa nikimbilia mafuta pale, dakika 5 nitakuwa dakika 5.
Eh?
Mlikwama?
Tuligoma kidogo mafuta lakini na so tu saa hizi.
Kwani pia ulipata lift?
Nilipata.
Mko na space mnisonge yaki?
Space hapo tutang'ang'ana sana, tuwezi pata space.
Sinaona viti huko nyuma.
Viti ziko but gari imejaa. Ukisikia sisi wenye gari tunasema imejaa, imejaa. Unaendea na hiyo mtungi?
Naendea na hii mafuta tu.
Haufai ku EPRA wanashindia kuwaambia hii kitu. Haufai kubeba mafuta kwa plastic. Eh? Unajua wewe sasa hauna tofauti na ule mtu mwenye tanka ya mafuta ikianguka anakimbia kuchota. Kuna metallic jerrycans zenye ziko recommended kama lazima ubebe mafuta. Na unaweza zipata hata kwa supermarket. In fact ukienda pale petrol station watakusaidia. Petrol sio kitu ya kubeba beba hivi ama kuweka kwa nyumba, ni very risky. Petrol inalipuka haraka sana. That is why EPRA wanakuambia kaa safe mtaani na safety inaanza na wewe. Ukiona fuel tanka imeanguka ufai ukimbia kuchota mafuta. Ukiona fuel spill mahali ama moto usikimbia ati unataka kusaidia kwanza, utachomeka. Utachomeka. EPRA wamepeana namba hapo za help, unapiga hapo, professionals wanakuja wanasaidia. Ufai kunusia hata fumes zenyewe, kwa sababu kitu ya kwanza hiyo inaweza cause internal burns. So wewe utaenda kwa petrol station watakusaidia, but usitumie chupa ya plastic, si ndio?
Ni saa hizi tu.
In case ya mvua hii itakusaidia. Sawa? Kama rafiki yako ako kwa relationship, lazima umchunge asiwahi patikana. Juu akipatikana atakuwekelea. Sawa? Lipstick tu amepatikana nayo, ni yeye amepatikana nayo. Tena ashaanza kusema, si unajua Deno na hizo vitu zake za wasichana, mbona anaacha nini hapa? Unaona sasa? Wewe Deno umetulia hata hujatoka wiki mzima. Lazima umchunge kwa sababu akishasema wewe uko na tabia mbaya, inaanza kuambiwa wewe unamfundisha vibaya. Sawa? Kwa hivyo usikubali. Na wanasemanga hizo vitu mbaya. Oh, mara sijui nini imepatikana kwa mfuko yake imebaki, anaanza kusema sasa ni yako. Sasa wewe umelala hata umeenda ushago sasa.
Aya, na wasemangi vitu mzuri. Hata hii kuambia vile nakwambia leo ati leo niko Thika Road. Nimeona shamba noma sana na niko na ofa ya Easter. Inaitwa Mugutha. Wale mnajua Spar Mall, unaingia hapo Mugutha Court 3.95 million Kenya shillings na uko na shamba moja noma sana, iko na kila kitu, miti, ndizi ziko sawa, kila kitu ni gazebo tu hujaweka pale kwa kona, kwa sababu nyumba itakuwa ni rahisi. Red soil by the way ndani ya Mugutha. Kwa hivyo karibu sana, invest na Fanaka Real Estate with 3.9 million Kenya shillings along Thika Road, au sio?
Bro, utanifungia za umbo hivyo tulikuwa nimekuambia eh?
Ah, hii ni hata wanajua ni mimi na kwanga nime nini za umbo yangu. Wanajuanga mimi ndio wanafungianga.
Ah, umbo yangu imezaa, wacha nisipelekee hii leo.
Ah, mimi utaniachia una yangu nilikuwa nisha I promise. Hata inajua weekend ni mrefu. Hii nilikuwa nisha
Ah, si kaa alikuwa amebook, si wache tu abebe.
Bro, hata wewe na unajua umbo yangu bado una msupport. Ah.
Acha abebe.
Bro, hii umbo hata ina ni expect mapema. Anyway, so sawa tu utamfungia. Alafu zile pombe ndio utanini utaniwekea kwa mtungi. Acha ikunywe pombe isahau njaa.
Pombe ya umbwa.
Ni ya kuishikilia, unajua kama hakuna food unakunywa usahau.
Sawa.
Nikikupigia simu na psych, tafadhali jibu na psych, inatoshana hivyo. Mambo ya nimekuambia kaka, unaniambia kidogo nakupigia. Unadhani nasikia aibu inatoshanaje? Sasa hiyo energy yangu napeleka wapi? Wengine nakupigia nikuitishe pesa yangu na nimejipanga kukutetesha, nimekasirika, nakupigia unachukua simu unaniambia niko kwa mazishi, niko Kama huwezi chukua simu na psych yenye niko nayo, nipigie baadaye. Yezi kuwa ati mimi nakupigia kitu ati alo buda, sijawahi ona TV kama hii, unaniambia bro, hizo vitu utaniambia baadaye, acha nitoke meeting. Sasa mimi nakaaje? Mimi nimepatana na TV kubwa kama hii. Hii by the way hakuna kama hii Kenya. This is the first largest ever 115 inch TV to be launched in Kenya. Hii unaiona hapa. TCL C7K. Noma kabisa, QD Mini LED, na by the way hii ndio top globally. Na ukisikia ni QD Mini LED unajua of course ina retain the best picture quality and color, but for this one now iko na new QD Mini LED technology inaitwa TCL All Domain Halo Control. So this technology is able to control light precisely, independently and precisely. So uko sure with that the TV performance has really been improved. Na sauti yake ni noma. Hii haikuji na Onkyo speakers tu, inakuja na ultra high Onkyo speakers yenye iko na ultra high hi-fi system. Alafu unaona zile wallpaper tu ziujieka vile zinajitaka. Now this one inakuja na AI art gallery yenye unaweza change hizo picha vile unazitaka. So pia wewe get yourself 115 inch TV C7K QD Mini LED TV kutoka TCL. Ladies, mungesema tu mnataka uniform, ladies wote mkae the same, tungewachagulia na tuwashonee. Hii mambo ya ati kila mwanamke ako na hii dera, eh? Ati weekend estate mzima inakaa ni kama kuna dancers wameletwa. Wacheni hiyo mchezo. Wengine mnaniangalia na umevaa hii, si ndio? Wewe umeniangalia unavaa hii. Kwanza holiday bado mnapenda kuzivaa, eh? Hata huwezi jua mtu wako ni mgani, wanatembea hivyo Mombasa. Wacheni hizo. Na tunaanza na hii Easter holiday. Nisione mtu holiday na hii. Eh? In fact yule ambaye hatakuwa na hii pale Prudential Travels nitapeana offer. Sawa? Mnasikia? Na niliwaambia the best air ticketing company ni Prudential Travels. Anytime unataka kubook ndege, enda finya Prudential Travels, chukua details pale, haraka haraka unabukiwa. Kama nyinyi ni kampuni, kama ni wewe binafsi, anywhere unataka kwenda, wana ticket worldwide. Sawa? Kwa hivyo holiday bora hauna hii discount na kupea pale Prudential Travels. Sawa? So finya hapa, enda hapo kwa Prudential Travels, follow, chukua namba pale, alafu ukitaka kwenda holiday sema hey, ile offer ya Tom, ndege ni pesa ngapi saa hii? Sawa? Alafu atakupea ticket, au sio?